Kuyafanya mimi peke yangu kama Tiboroha. Pale Chamazi kuna watu 150. Wanafikiri hao watu 150 na zaidi ndio watakao nisaidia mimi kuhakikisha kwamba hii kitu inakwenda kutimia huko. Of course na management ambayo bosi wangu hapa yuko kulia kwangu CEO atakuwa anaangalia day to day achievement ya mambo kama hayo. Kwa mimi nitakachokuwa nikifanya sana ni kuripoti kwake nini nimefanikiwa, nini ambacho sijafanikiwa, nini tufanye tuweze kufika. Kwa hiyo shabaha yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba naenda kutekeleza yale malengo ya jumla na mahususi ya Azam FC ambayo yanapaswa kutimizwa. Na swala la Bwana Ali anasema nini watu watarajie, mashabiki na wadau wa Azam. Tunao matarajio ya muda mfupi na muda wa kati na muda mrefu, sio? Kwa muda mfupi tunayo mambo yetu, vitu vilivyoko mbele yetu kama mlivyosikia Zaka alivyosema mapema, tumeshaanza kufanya registration ya wachezaji wazuri, sio? Kama technical, I mean, kama director of football lazima uangalie technical director pamoja na senior team coach, nani anayeingia kwenye klabu, ataleta nini kwenye klabu, sio? Kwa hiyo maswali mengine huenda ambayo yangetakiwa kuulizwa CEO wangu siku zinazokuja yatakuwa yanaletwa kwangu, kwamba ilikuwaje tumeleta mtu ambaye hana faida kwenye klabu, vitu kama hivyo. Sasa matarajio ambayo watu wanatakiwa yaangalie ni kwamba Azam inafanya kitu, na inafanya kitu sio kidogo, ni kitu kikubwa. Inaweza isichukue muda mrefu watu wakaona, lakini inaweza ikachukua pia muda mrefu watu kuja kujua ni nini Azam wanachojaribu ku develop. Moja ya sababu iliyonifanya mimi nikakubali kuwa sehemu ya hii kazi ni baada ya kuona ni nini ambacho Azam anataka kuachieve, sio? Ni nini ambacho Azam anataka kuachieve. Kuna wakati nishawahi kusema kwamba labda huenda hakuna haja kufanya vitu kama hivi kwenye vilabu, sio? Lakini unapofika unaona kabisa mtu anayekuambia njoo tufanye kazi, ukiuangalia mpango kazi wake alionao, ukiangalia organization yake aliyoifanya ili huo mpango kazi wake aweze kufikia, na ukiangalia uwezo wako unafiti namna gani kwenye ule mpango kazi, unakuwa huna namna, lazima ukafanye. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba watu wategemee mambo mazuri yanakuja. Yeah.
Mmemsikia mkurugenzi wa maendeleo na masuala yote ya mpira. Jamani, kabla hatujakamilisha, hatujaalika maswali mengine, kuna kitu tukiweke wazi hapa, manake sisi wote ni waandishi na wakati mwingine tunakengeuka kwenye kuandika. Kuna watu, kuna vyeo, hivi vyeo vinakaribia kufanana, viko viwili. Kuna mkurugenzi wa ufundi na mkurugenzi wa mpira. Sasa huyu ni mkurugenzi wa mpira, sio wa ufundi. Mkurugenzi wa ufundi kazi yake ni kuangalia maendeleo ya kiufundi ya kwenye timu. Mkurugenzi wa mpira kazi yake kuangalia maendeleo ya kiutawala ya kwenye mpira. Sisi tunaelewana? Tusiwe tukaenda kuangalia tofauti tunakoenda. Technical director na director of football au football director ni watu wawili tofauti. Director of football ni boss, ni mtawala, yuko juu. Technical director kwenye mambo ya ufundi na kocha wanakuwa wako chini yake. So CEO, director of football, afu wengine wanafuata huko. Tumeelewana jamani? Maswali mengine?
Yamekwisha, nafikiri imeeleweka, sababu yote yamebase sehemu hiyo hiyo moja.
Basi tunawashukuru sana kwa kufika kwenu na tunaomba ushirikiano, lakini kimya kimya. Asante.